Na kwa lazima uweze uende uniletee zile documents kabla mambo ijakuwa mingi.
Lakini shida ni ya nini kila saa? Kila saa, kila saa. Hata naweza kumpatia. Hata naweza kumpatia. Hata naweza kumpatia.
Oh, haya tuongoje.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
So Mr. President, vile umeona nimefukuza wale mama, sijafukuza, nimekuambia watoke nje kidogo. Kwa sababu kuna jambo ambalo nataka kulifanya na yule mzee na mke wake wako huko wanapiga maktebu pato, na kuna jambo ambao nataka tuweze kutimiza na wao, so tutaenda huko tusikize vile wanasema.
Lakini doctor, I'm so happy of you. And thank you for the wonderful job you're doing. Kusaidia wale wetu ambao wamedhulumiwa. Yes.
Okay, najua hiyo ndio nguvu ambazo Mungu aliweza kunipa na mbona nisiweze kusaidia watu.
The last 20 minutes wako kwa mazoezi.
Yaani nasunguka na wao wanasunguka, angalia tu. Hey, mama, bado unataka kuendelea kufanya haya mambo yako ya kibuzi ambayo unaendelea kufanya? Hmm? Ama wewe mwenyewe huku unafikiria tunaweza kufika hapa? Hmm? Haya, kwa kwanza mi sikutaki hapa, nikikutaka mi hebu enda kwa nyumba kwanza.
Baada na maji kwenda kwa nyumba. Hey, doctor.
Sikuwa namhitaji hapa mzee. Mzee, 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 utaki kuniongeleza?
Doctor, Naogopa kumkaribia sababu ya hiyo panga. Hebu mfanye haya, hizo vitu zitoke hapo.
Hii panga hana shida nayo. Mm. Mzee, vipi mzee?
Hmm? Hmm?
Tulia mzee. Ah, hizi mzee acha tusiweke hapa, ni poma. Utazipata baadaye. Ah, mzee mwenzangu, kitu imefanya sasa wewe nimekurudiza nyuma ni jambo moja.
Sasa na yako sawa doctor?
Ako sawa.
Mbona anakaa ameshtuka, amechanganyikiwa? Mzee, hali vipi? Salama? Maajabu.
Mzee, tusonge hivi, usikuwe na wasiwasi yoyote. Jambo ambalo nimeweza kulifanya hapa sasa hivi, nimeweza kufukuza mke wako ili mazungumzo ambayo tunaongea mimi na wewe, mke wako asikuze kusikia. Wewe unafahamu nini ambacho mimi mwenyewe nafuatilia na unakumbuka pia
Doctor, zungumza na yeye sababu anaangalia na macho mbaya huyu. Acha nisimame na director hapa.
wewe mwenyewe unafahamu vizuri sana.
Kila kitu inakuwaga na orodha yake. Kwa nini mlikuja hapa bila kuniambia? Kwa nini hata wakati wote sijui nilikuwa nafanya nini? What's wrong my friend? Ni nini mbaya?
Najua mzee, ningeweza kukuambia tunakuja hapa kwa leo hii, na wewe vile ulikuwa umetoka umeenda shambani, hatungeweza kukupata. Na vile tumeingia tumepata mlango kwa wazi, tukaingia, tumefanya mambo vile tumefanya. Kuna vitu vingi ambavyo tumeweza kutoa kwa hii mji ambao ulikuwa umeweka, uchawi ambao ulikuwa umeweka kwa hii mji tumeweza kutoa. Hii compound sasa iko salama.
Na hakuna uchawi mwingi ambao uko hapa kwa hii boma. So vile tumekuja hapa, tumekuja kwa sababu moja. Hii nyumba mwenyewe amekuja kuichukua.
Na kwa nini alikuwa anasema kazi haijafanyika?
Unajua?
Kwa nini alikuwa anasema kazi haiwezi haja, hakuna kazi imefanywa?
Yeye mwenyewe angeweza kusema kazi imefanyika na ila hala hajaona ni kazi gani ambayo ilikuwa imefanywa ama ni kazi gani ilikuwa imetendeka. Leo hii vile amekuja hapa ametazama na ameangalia, ameona vile nyumba ipo
Angalia hii mali yote.
na vile nyumba imejengwa, ndipo ameweza kuridhika. Unajua mtu hawezi ridhika bado kabla sisi ni binadamu. Unajua binadamu wengi lazima watazame kwa macho yao ndio waweze kufanya nini? Kuamini. So mzee, mi sitaki hapa nikuje tuanze kusunguka mambo hivi na hivi. Niko na lengo moja. Vile nimekuambia, leo hii mama anataka nyinyi nyote na mke wako mtoke kwa hii boma.
Eh?
Ndio maana
Yeye ni kutoa tu, anatuma pesa inajengwa, anajengewa tu, mtu tena atoke aende, sijui nini. Hiyo tu.
So mzee, mimi leo hapa sijakuja kupisana na wewe na sijakuja tuweze kuombeana maneno mingi. Stori yangu ilikuwa fupi na mimi mwenyewe kitu ambacho kimenileta hapa ni kuonyesha mama nyumba na ukaweze kutupa zile documents ambazo zinaonyesha leads za hii nyumba na hii shamba. Hizo ndio tumekuja na tunataka. Ukishatupa, vinginezo utatuongojea mbele. Hivyo ndio mama anataka. So kitu iko, hebu nakuazimu uweze uende uniletee zile documents kabla mambo ijakuwa mingi. So nenda mahali umeweka zile documents uweze kuniletea niweze kupatia yule mama na yeye.
Kwa hivyo mimi nilikuwa mtu wake wa mkono huko Germany, nikuje nifanye kazi ndio akuje achukue mali na aende kule taenda.
Mzee, mzee, nakwambia nyamaza, sikiza kwanza.
Hiyo kama hata wewe ni daktari usikii.
Unajua mimi nimekuja, first of all nimekuambia sijakuja kugombana na wewe. Na sijakuja tuanze kujibiana mambo hivi, mimi nimeenda hivi, mimi nimefanya hivi. So kitu tumekujia hapa ni nyumba ya mwenyewe na umuweze kumkabidhi hizo documents, mambo ya hizo hivyo. Mengineko mtakuja kuongea na yeye. Mtaenda mzungumze na yeye, kama atakubali mzungumze na yeye, muelewane.
Lakini shida ni ya nini kila saa? Kila saa, kila saa. Hata naweza kumpatia. Hata naweza kumpatia. Hata naweza kumpatia nazo.
Oh, haya tuongoje. Mzee ametoka na hasira, ndio yule anaenda huko. Amesema mambo yako mengi. Ngoja tutulie tuongoje, na vile mnafahamu kazi yangu vile iko. Huyu mzee hawezi nisinda. Leo hii analeta hizo documents na kila kitu itakuwa sawa. Na vile umeona Atieno na mtoto wake nimefukuza kwenda huko nje, niweze kuwapatia hizo documents. Kwa hakika tumefika hapa asubuhi, tumesimama hata mimi nimechoka. Lakini hata kama nimechoka siwezi acha kufanya nini? Kung'ang'ania haya mali ya Atieno. Ama director, wewe umechoka unataka kwenda, mimi niseme acha tuwajie hapa, alafu Otieno apaki akiwa hana mali yake.
Hapana daktari. Daktari, lazima uliamua kumsaidia kwanza hata juzi. Hiyo time haukukuwa. Time haukuwa na mambo mengi ilifanyika, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu umerudi na umeweza kuwasaidia.
Unajua ile mambo ikiwa imetendeka nilikuwa nimeweza kuiona na nilitazama. Na vile yule mganga aliweza kuwazili mzee akikuja, kama ni rafiki yake mwenye alikuwa amekuja, mbona akaamua kumficha? Na angeweza kusema kweli ni rafiki yangu, baadaye aanze kufanya vituko ambazo haziwezi eleweka ni vituko gani ambazo alikuwa anafanya. Lakini kwa sasa hivi kila kitu itakuwa sawa, na niwape siri moja, yule mama ataenda kupata mali yake, na ila hii mpaka shamba yake atapata.
Zile vitu ambazo niliweza kumwahidi.
Na huko ndani tumezunguka ni nyumba ni empty.
Najua kuna room zingine ambazo tulikuwa zimefungwa.
Niangalie. Mwangalie.
Naweza enda kumwangalia.
Mwacha mimi niketi hapa sababu sitaki kitu kinifanyikie. Kusema nilikutuma.
Hapana, Brighton, wewe mwenyewe unajua vile sasa hivi nimekukinga na hakuna jambo lolote ambalo litaweza kukutendekea.
Ni kweli, doctor.
Kwa sasa hivi najua mzee ametoka hapa akiwa na hasira sana.
Lakini daktari, ingekuwa vizuri wewe ndo unamfanyia hiyo nyumba, hizo vitu zenye zote zilikuwa zimewekwa pale zinaogofya kabisa.
Najua sasa hivi sijui kama ulikuwa unaangalia nikiingia nyumba kwa nyumba, vile tulikuwa tunaingia kwa room, nimeweza kukinga hiyo nyumba, hakuna jambo lolote ambalo litaweza kutendeka. Na vile hapa nje nilikuwa natoa vitu, nilikuwa na kinga, hakuna mchawi yoyote tena ataweza kuja kuweka vitu zake hapa. So kila kitu itakuwa sawa na
Daktari, kwani mwenyewe ameenda wapi jamani?
Si nikutume uende uangalie.
Naweza enda kumwangalia sio?
Ni kama mzee anataka kunitoroka na hawezi kutoroka. Mimi mwenyewe niko na nguvu hata kumshinda. Haya, fans wa Brighton, ngoja tuongoje yule mzee akuje alete hizo documents za kuonyesha hii nyumba ambayo alikuwa amejenga na ile shamba ambayo alikuwa limenunuliwa. Hili shamba vile tu, mahali hapa sasa hivi tumesimama, hii ni shamba ambayo limenunuliwa na nyumba ikaanza kujengwa. Sio wamekuja hapa kununua shamba ama wamekuja kununua nyumba. Hata ukiangalia nyumba vile tumetembea bado haijamalizika, bado wanaendelea kufanya kazi. So God willing, ikiiza nikikubalia Brighton kama atakuwa karibu, nitakuja nionyeshe nyumba imemalizwa na Atieno ndio ako ndani. Kwa sasa hivi wacha kwanza apate documents za hii nyumba niweze kumkabidhi kwa mikononi mwake, ndipo kila kitu ikuwe sawa. Kuna kitu ambacho nilikuwa nasahau. Kuna watu mmeangalia leo vile mambo imekuwa ya
Nimefika huku bana, amefunga room, amejifungia ndani, afungui.
Amejifungia?
Eh, amejifungia huku ndani, afungui kabisa. Nimejaribu kugonga. Ajifungie sasa, je, kuna nini inaendelea?
Wewe usijali. Haya, tunaweza kumfuata ama we mwenyewe umeenda huko ukafika ukaogopa.
Twende tuangalie na wewe basi.
Haya. Tuone nianze mahali mzee amejifungia. Mzee,
Eh, sitoki. Sitoki.
Unajua nikwambie jambo moja.
Sitoki. Kwa nini mnataka kuniwacha namna hiyo? Sitoki.
Najua mzee mwenzangu, We mwenyewe wakati umekuja hapo umesema unaenda kuleta zile documents.
Sitoki.
Ya ajabu mimi natuma Director Lay anakuja hapa ananiambia umejifungia. Najua mimi nastuka nini ambacho kimefanya wewe mwenyewe ujifungie. Mzee, unaona vile mambo yamekukuta? Na usikubali hayo mambo ya kukuta sasa hivi. Fungua tu mlango kwa upole.
Sitoki, sitoki na sifungui.
Sisi tuingie tuongee na wewe.
Ah ah. Sitoki.
Mzee. Mzee, najua haja nicheke tu. Kwa sababu hiki ambacho unachokifanya kitakuweka mahali kubaya.
Hakuna vile unafanyia kitu.
Haja nifanya jambo zangu ili tuweze kuingia hapo tuongee na yeye. Yeye mwenyewe alikuwa amekubali anaenda kuleta zile documents. Mbona akatalie?
Mungu. Huyo mzee kitako huyo mkuta ni kichambo mbaya sana.
Sitoki.
Haya mzee, fungua sasa. Moja, mbili, tatu. Director, ulikuwa unasema mzee hawezi fungua? Haya.
Ah?
Kuja hapa mzee.
Ah?
Mimi sitaki kukufuta.
Eh?
Mzee, mimi nataka tusimame na wewe kwa mwangaza.